Video unayoiona hapo chini ni ya mchezo wa robo fainali ya pili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mtanange kati ya RS Berkane ya Morocco dhidi ya Abu Salim ya Libya. Mtanange ambao ulimalizika kwa klabu ya RS Berkane kushinda kwa jumla ya mabao 3-2. Katika mchezo huu vijana kutoka kwa Muammar Gaddafi, Abu Salim Football Club, walikuwa wanahitaji ushindi ili wafuzu moja kwa moja hatua ya nusu fainali, lakini pia endapo wangepata sare tasa basi wangeenda moja kwa moja kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, kwa kuwa kwenye mchezo wa kwanza uliofanyika nchini Libya ulimalizika kwa sare tasa ambapo hakuna aliyeona lango la mwenzie. Hii video pia inaonyesha wachezaji wa klabu ya Abu Salim wakimzonga mwamuzi wa mchezo huo Misri Mansur mara baada ya sintofahamu ya bao la tatu la wenyeji RS Berkane, ambapo klabu ya Abu Salim waligomea goli hilo wakiamini goli hilo si halali na walimshinikiza mwamuzi Mansur akaangalie kwenye monita ndogo ya VAR iliyopo uwanjani, lakini mwamuzi aligoma na ndipo mtanange huu ulisimama kwa dakika zipatazo 21, ambapo wachezaji walimzonga sana mwamuzi na kumshinikiza akatazame kwenye VAR, akatazame kwenye VAR. Hata hivyo baadaye mwamuzi alikubali na akaenda kutazama kwenye VAR na baadaye alifanikiwa kugundua kwamba bao hilo halikuwa la halali. Turejee sasa kwenye mchezo wa robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo Young Africans walijipatia bao kupitia kwa Stephane Aziz Ki, lakini mwamuzi wa mchezo ule Dahane Beida pia aligomea. Hata baadaye, baada ya mazungumzo yake kwenye ile IPS kati yake yeye na kile chumba cha VAR, baadaye hakutaka hata kwenda kujithibitisha na alisema kwamba anawaamini VAR na kama kungekuwa kuna utata basi angeitwa akatazame. Lakini video hii inaonyesha jinsi ambavyo Young Africans walitakiwa wafanye kwa mwamuzi yule. Ilitakiwa wamfuate mwamuzi na kumshinikiza, lakini hakutakiwa kumfuata mchezaji mmoja mmoja. Kama unavyoona kwenye video hii, timu nzima inamfuata mwamuzi na kumshinikiza. Kuna A na B. Upande A ni klabu ya Abu Salim ambao wanasema hili sio goli, basi mwamuzi akajiridhishe. Lakini upande wa pili ni klabu ya RS Berkane ambao walikuwa wanataka mwamuzi apulize filimbi, aite kati na kuashiria kwamba ni bao. Lakini hata hivyo baadaye mwamuzi alienda kujiridhisha kwenye monitor ile ya VAR na akaangalia na kuona kwamba goli lile halikuwa halali, na hapo sasa ndo ikazuka sintofahamu kutoka kwa klabu zote mbili. Lakini baada ya sintofahamu ya muda mrefu, mpira kusimama muda mrefu sana, basi mwamuzi ili kutuliza ile pressure ya mchezo ilibidi atoe kadi 12 kwa wachezaji hao, ambapo kadi 2 zilienda kwenye benchi la ufundi na kadi 10 zilienda kwa wachezaji, kadi 2 zikiwa kadi nyekundu na kadi 8 zikiwa ni kadi za manjano. Lakini huu ni mojawapo kati ya mchezo uliokuwa na vurugu sana kiasi cha kupelekea kusimama kwa muda mrefu, na baadaye dakika za nyongeza zilikuwa 21 ili kufidia mchezo huo na kufanya mchezo huu kutumia jumla ya dakika 111 ili kumalizika. Na hatimaye wenyeji RS Berkane walifanikiwa kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali baada ya ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya klabu ya Abu Salim kutoka nchini Misri, ambapo mchezo wa kwanza hakuna aliyeweza kuona lango la mwenzie, yani sare tasa pale nchini Libya. Hivyo basi klabu zetu kutoka nchini Tanzania zinapokwenda kushiriki michuano mikubwa kama hii zinatakiwa kujifunza kitu kimoja. Kuna muda, kuna baadhi ya matukio yenye utata yanapotokea, wanatakiwa kujiunga kuwa wamoja kama timu, kumfuata mwamuzi na kumshinikiza kama ni jambo la kutoa maamuzi ya haraka ama kuna jambo la kwenda kutazama VAR, basi akatazame ili aweze kutoa haki. Ikiwa umedhulumiwa au wanahisi kwamba kuna kitu kimetendeka ndivyo sivyo, wana uwezo wa kumshinikiza mwamuzi kama wanavyofanya wenzetu timu za Kiarabu. Mara nyingi sana wamekuwa wakihakikisha basi wanapata haki yao, au kama sio haki yao ya msingi, basi kuna mambo yanakwenda ndivyo sivyo, watamlazimisha mwamuzi afanye vile ambavyo wao wanataka, na baadaye basi wanaweza kushinda ama kupata matokeo ambayo yanaweza kuwa mazuri kwa upande wao. Huu ndio tunaita ukomavu wa kushiriki mara nyingi katika michezo hii na kuwa na experience zaidi.